Mavazi ni moja kati ya vitu ambavyo vinamkamilisha msanii. Ili uwe msanii bora, basi lazima kwenye swala zima la mavazi uwepo vizuri. Hata kama wewe mwenyewe huwezi kujivalisha, basi ni lazima uweze kutafuta mtu aweze kukuvalisha. Tunamuona Diamond Platnumz, kina Alikiba, wote hao wana watu ambao tayari wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanapendeza all the time. Sasa kitu ambacho kifahamu, msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Dogo Janja ameweza kumtaja Rayvanny ni kati ya wasanii ambao hawawezi kutupia vizuri. Yaani kwa upande wake yeye, Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao hawawezi kutupia vizuri kwenye swala zima la uvaaji. Rayvanny yuko vibaya sana kwa maoni ya Dogo Janja mwenyewe ambaye alipiga story na Wasafi TV siku ya jana. Hitmaker huyo wa Banana ameweza kufungua kwamba angepata nafasi ya kuchagua msanii ambaye ataweza kumvalisha, basi kwa upande wake yeye angeweza kumchagua Rayvanny kwa sababu ni msanii ambaye mara nyingi anakosea kwenye swala zima la uvaaji. Nikimnukuu mwenyewe Dogo Janja anasema kwamba nikiambiwa msanii ambaye niwe namvalisha namchagulia mavazi, nitamchagua Rayvanny. Huwa ananiangusha sana sometimes. Kuna muda huwa anapatia, halafu kuna muda unaweza ukatema mate kule, anaweza akala njano juu mpaka chini. Kauli kama hii ishaitolewa na bosi wa Dogo Janja anayefahamika kwa jina la Madi. Madi kwa upande wake alisema kwamba Roma ni moja kati ya wasanii ambao hawawezi kuvaa kabisa. Yaani swala zima la kuvaa wao hawako vizuri, hawana muonekano wa kisanii. Madi alisema kwamba endapo atapata nafasi ya kumchagua msanii ambaye anaweza akamvalisha, basi kwa upande wake yeye angeweza kumchagua Roma na kumpeleka dukani kumfanyia shopping ili amchagulie mitupio mikali ambayo Roma ataweza kuonekana kama msanii. Weka komenti yako hapa chini. Je, unaona kabisa kwa kauli ya Dogo Janja ni kweli kwamba Rayvanny hawezi kutupia au ni maneno tu ya Dogo Janja ameamua kuweka ili mradi tu kuweza kumkosea heshima Rayvanny? Weka komenti yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.